Naitwa Dr. Tulizo Shem Sanga, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo katika taasisi ya moyo ya hapa Jakaya Kikwete. Leo hii tumefanya procedure ya kufungua mishipa pacha. Sasa mishipa, shida za mishipa kwenye mishipa pacha ya moyo ambayo imepata yote shida kwa wakati mmoja, ambao tunaita bifurcation lesion. Ni kwamba wagonjwa wetu ambao tunawazibua mishipa ya damu ambao tunapima kila siku hapa waliopata shida ya kuziba mishipa ya moyo ambayo tunaita ni heart attack au coronary artery disease, wakati fulani wanaweza kupata shida kwenye mishipa miwili ambayo ni pacha. Mshipa mkubwa unatoa branch mbili ambazo zinafanana kwa ukubwa na umuhimu, alafu zote zinakuwa na shida aina moja ya kuziba. Sasa mishipa kama hiyo unapotaka kuiziba, hutakiwi kuziba mmoja ukaacha mwingine. Kawaida unatakiwa unaizibua yote kwa pamoja. Sasa uzibuaji huo ndio unaitwa treatment, yani uzibuaji wa mishipa wa shida kwenye mishipa pacha. Na mara nyingi huwa sio rahisi sana kuifanya. Tunaita ni miongoni mwa shida kubwa za moyo ambayo tunasema ufunguaji wake huwa tunaita ni complex. Huko kwenye complex PCI, sio uzibuaji wa njia ya kawaida, kwa sababu vifaa vinavyotumika ni vingi kidogo na timu ya watu inakuwa kubwa kidogo kwenye eneo la ufunguaji wa mishipa hiyo, pamoja na mgonjwa anatakiwa kwenye hali kidogo ambayo ni stahimilifu kuweza kustahimili ufunguaji wa mishipa double au zaidi ya hapo kwa wakati mmoja, ikizibuliwa kwa upacha wake, tunasema simultaneous opening of those vessels. Sasa hili tumelifanya leo kwa mama ambaye alikuja na shida hiyo, na tulipogundua tukaandaa vifaa vya kutosha, na bahati nzuri tukaweza kufanya hiyo zoezi nikisaidiana na timu yangu na kuweza kufanikiwa kufungua hiyo mishipa kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Si kawaida kwa timu za kawaida za ndani kufanya hilo zoezi. Tumezoea kufanya hili zoezi tukiwa na wenzetu kutoka nje, lakini leo tukiwa kama local team hapa hapa ndani tumeweza kulifanya hilo kwa manufaa hayo makubwa sana. Inaitwa complex PCI kwenye bifurcation lesions. Mafanikio ya hii ni kwamba kwanza unapunguza, unamwokoa mgonjwa. Mgonjwa ambaye unakuta mishipa yake ni miwili kwa wakati mmoja yote imepata shida, na umuhimu wa hiyo mishipa yote miwili ni mkubwa kwenye zile sehemu ambazo damu inatakiwa ipelekwe, inatakiwa izibwe kwa pamoja. Sasa utaalamu wa zamani ilikuwa ni kwamba unajaribu kutafuta muda uzibue upande mmoja, unatafuta muda mwingine uanze kuzibua upande mwingine. Sasa kwa umuhimu wa hii mishipa, na unapozibua upande mmoja kuna uhatari wa kuziba mshipa mwingine. Pili, kuokoa gharama. Unapoirudia hii mishipa kwa nyakati tofauti, gharama inakuwa kubwa, inakuwa mara mbili, karibu mara mbili zaidi ya hali halisi ya kuifanya hii kwa pamoja. Ya tatu, tunaokoa mionzi ambayo inatumika. Kumbuka hii mashine zina mionzi mingi ambayo ingeweza kutumika kwa mgonjwa kumrudisha mara nyingine na mara nyingine. Unatumia mionzi ile ile kidogo ambayo mgonjwa anakuwa exposed to, anaipata kwa kufanya kuzibua mishipa yote kwa pamoja, pamoja na matumizi ya dawa zinazotumika hapa ambazo zinakuwa ni chache zaidi tofauti na zingetumika nyingi kwa kupangilia mishipa tofauti na tofauti na tofauti.
Naitwa Sada Haji, mkazi wa Mtoni Kidato. Mimi nimepata maradhi haya miaka kama 8 iliyopita, alafu nikaanza kwenda hospitali Mnazi Mmoja kule, nikapimwa, nikaandikiwa dawa, nikaanza kula tu dawa. Nimekula dawa kwa muda mrefu tu, naona mambo hata bado. Kwa hiyo ikaenda hali ikawa sio nzuri, mpaka nikibeba kitu cha kilo 1 tu au kilo 2 siwezi. Wakati mwingine napata maumivu tu bure bure, mkono wa kushoto naumia sana. Ikawa hali tete. Hapa nilipofika wamenipokea, wakaanza kunichunguza. Nimefika Alhamisi, Ijumaa ndo wakanipeleka mle ndani hasa wanafanya upasuaji, wakaenda wakanicheki zaidi.
Hapo ndo waliponithibitishia kwamba inabidi nifanye upasuaji. Madaktari wa moyo wameniambia nina tatizo la mirija imeziba, imepata mafuta, imeziba. Sasa imebidi wafanye kuizibua ile mishipa. Naambia jamii ya kwamba wasikate tamaa, wakiumwa waende hospitali na wasitishane, yani wasitishane, waende hospitali na wafike tu kwenye taasisi ya moyo. Hakuna tabu wala wasiwasi wowote.
Tunapenda watu wangeweza kuzuia magonjwa mengi kabla ya kutibiwa kwa kuishi maisha mazuri. Kwanza kuyafahamu magonjwa yenyewe, kwamba kuna magonjwa mengi yanayoambatana na moyo, na magonjwa yanayosababisha mishipa ya damu kuziba kwenye moyo yamekuwa yakienda kwa mwendo wa kasi sana kwenye nchi nyingi zilizoendelea, na saizi nchi zetu zinazoendelea zimekuwa nazo zimekumbwa na mkumbo mkubwa sana wa magonjwa haya. Hivyo tunashauri watu kuanza kufahamu, kuwa na knowledge, kuwa na ufahamu kwamba shida za moyo ni nyingi, na shida za moyo ya mioyo kuziba ambayo inaitwa heart attack, watu wamezoea mshtuko wa moyo, zimekuwa zikiongezeka sana kwa watu katika maeneo yetu. Zamani tuliona ni magonjwa ya watu wazima sana, sasa hizi tumeanza kuona haya magonjwa hata kwa vijana wadogo. Kwa tunashauri watu wajifunze, waelewe haya magonjwa ni hatari. Kuzuia haya magonjwa ni pamoja na kuishi maisha ambayo tunasema mazuri, kufanya lifestyle modification, kurekebisha mfumo wa maisha, kupunguza ulaji wa kupindukia wa vyakula vyenye mafuta au rehemu nyingi, kupunguza ulaji wa vyakula vingi vyenye wanga, kupunguza ulaji wa sukari nyingi, kupunguza unywaji wa pombe kupindukia, kupunguza au kuacha kuvuta sigara, vile vile kufanya mazoezi, kutumia muda mwingi wa miili yetu kuifanyisha mazoezi pamoja na kupunguza stress.